Bakwetu, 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 muko wapi? Bakwetu, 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 muko wapi? Mutoto ya mama niye wabo, muko wapi?
Wa baba, wa mama, wa kaka na wadada, tunakuja tena kuwaletea kipindi yetu ya siku ya leo, kipindi yetu ya Kiosque du Jour ya siku ya kwanza, ama ile tunaita kwa Kiswahili ya kwetu siku ya kwanza ama Jumatatu.
Mutoto ya mama.
Na kama kawaida ninakuletea hicho kipindi sababu upate kujifunza. Asiyejua historia ya nchi yake, huyo ni mtu ambaye ataitwa na kusemekana kwamba amepotea. Kwa maana ni vizuri zaidi mtu ajue historia ya nchi yake, ajue kile kilichotokea na afahamu na kujifunza kile ambacho kilichotokea, sababu ukijua kile kilichotokea ni rahisi uelewe kitakachokuja, na usipojitahidi kujifunza yaliyopita utaonekana kwamba utakuwa mwenye kupungukiwa na ujuzi pia ufahamu. Basi bila kukawia, ni mimi wenu hapo Odon Bulambo. Kama ni mara yako ya kwanza umejiunga pamoja na sisi, tutaomba sana uingie kwa channel yetu ya Leo Njo Leo na upate kujiunga. Gawa video zetu kwa ndugu na marafiki, na usisahau kubonyeza nimependa kwa mwisho wa habari hiyo. Basi bila kukawa, moja kwa moja nitaenda kukukumbusha ya kwamba programu yetu inaelekea kama ifuatavyo. Siku ya kwanza ama Jumatatu ni Kiswahili, siku ya pili ama Jumanne ni Lingala, siku ya tatu ama Jumatano ni Kifaransa, siku ya nne ama Alhamisi ni katika lugha tukufu la Kiingereza. Asante sana tena wandugu. Basi kwa hivyo tutaenda sasa moja kwa moja kuanza na kazi yetu ya siku ya leo. Leo tutaenda kuzungumzia chapter ya tatu, ni kusema kuanzia mwezi wa Agosti mwaka 1998 hadi Januari mwaka 2001. Na tutazungumzia sehemu ya tatu ya hiyo vita, sehemu ya tatu ya pili ya hiyo vita, lakini tutazungumzia sehemu ya tatu ya hiyo vita ya pili iliyopitika Bakongo ama Kongo ya Kusini, jimbo la Kongo ya Kusini na huko mjini Kinshasa. Basi asante tena kwa usikilivu wenu mwema, na tunawakaribisha kwa kipindi chetu tukisema karibu mara tena. Basi ndugu mpenzi, tunaelekea sasa huko Bakongo na twende moja kwa moja pamoja. Tarehe 4 Agosti mwezi mwaka wa 1998, mamia ya wanajeshi wa Rwanda na idadi ndogo ya wanajeshi wa Uganda chini ya uongozi wa James Kabarebe waliwasili kwa ndege katika kambi ya kijeshi ya Kitona huko Mwanda kutoka Goma. Na leo nitajaribu kuongea Kiswahili sanifu, uwe pamoja nami, tujaribu tu. Wanajeshi wa zamani wa FAZ waliowekwa kwenye kambi ya Kitona kwa miezi kadhaa, zamani kidogo, wameandamana, wakaweza kuandamana na hawa waliokutoka Uganda na Rwanda ama Goma. Katika siku zilizofuata, muungano wa kijeshi wa Rwanda, Uganda na Congo ulipokea vikosi vya watu elfu kadhaa na kuanza kutekwa kwa Kongo ya Kusini ama jimbo la Bakongo kupitia mihimili wa Mwanda, Boma, Matadi na kadhalika. Vipengele vya jeshi la Kongo, hapo tunazungumzia Kongo mbili. Nikisema jeshi la Kongo hapo elewe ni kwamba ni jeshi lililokuwa karibu ya Laurent Desire Kabila. Nikizungumzia FAZ ni kusema lile jeshi la Kongo ambalo lilikuwa na Mobutu kwa wakati wa zamani. Basi vipengele vya jeshi la Kongo ambavyo vilikuwa na watoto wengi sana miongoni mwao wanaohusishwa na vikosi vya silaha na vikundi, ile ilikuwa ikiitwa EAFGA. Hao watoto waliitwa makadogo kwa Kiswahili. Walijaribu kupinga, ikiwa ni pamoja na Boma na Mbanza-Ngungu vile vile, lakini walizidiwa na wakashindwa haraka na wengi miongoni mwao walikufa katika mapigano hayo. Wakati wote wa kuelekea Kinshasa, majeshi ya muungano ya Rwanda, Uganda, Congo yaliyotajwa katika maandishi mengine ama yaliyojiita yenyewe tena kama vile vikundi vya A, N, C, A P R, UPDF yaliua raia wengi na kufanya idadi kubwa ya ubakaji na uporaji. Katika muktadha huu, timu ya ramani iliandika matukio yafuatayo yanayodaiwa. Mnamo tarehe 7 Agosti mwaka 1998, mapigano kati ya ANC, APR, UPDF na vipengele vya USO ama UCO kwa udhibiti wa Boma yalisababisha vifo vya idadi isiyojulikana ya raia, mara nyingi waathirika wa risasi zilizopotea. Vikosi vya muungano viliua raia wasiopungua karibu na benki kuu ya bustani, karibu na benki kuu pia karibu ya bustani za manispaa. Waathirika hao ni pamoja na wakulima, wafanyakazi wa mahali panapochinjwa wanyama, watu wawili vile vile wenye ulemavu wa akili na watu waliokuwa wakisubiri gari kusafiri kwenda Mwanda. Kati ya tarehe 7 na tarehe 10 Agosti mwaka 1998 huko Boma, vipengele vya ANC, APR, UPDF waliteka na kubaka mara nyingi kwa pamoja wanawake kadhaa katika hoteli mkuu ya Basin walioikataa ama walioichukua kwa nguvu. Pia ilisababisha uharibifu mkubwa wa vifaa katika hoteli hiyo. Kuanzia tarehe 4 Agosti hadi tarehe 4 Septemba mwaka 1998, askari wa ANC, APR, UPDF walipora kwa utaratibu akiba ya benki huko Mwanda, Matadi pamoja na Mbanza-Ngungu. Ninapozungumzia ANC ni hiyo jeshi la Kongo lililokuwa karibu ya Mobutu zamani. Ninapozungumzia APR ama APR, hao ni jeshi la Rwanda, na UPDF hilo ni jeshi la Uganda. Aksanti. Basi mnamo tarehe 13 Agosti mwaka 1998, askari wa ANC, APR na UPDF walifunga msukosuko katika bwawa la Inga na kuinyima Kinshasa na sehemu kubwa ya jimbo ya Kongo ya Kusini chanzo chao kikuu cha umeme kwa karibu wiki tatu. Kwa kuweka nje ya matumizi ya kibidhaa muhimu kwa maisha ya raia, imesababisha vifo vya idadi isiyojulikana ya raia, ikiwa ni pamoja na watoto na wagonjwa hospitalini. Hata hivyo, tarehe 17 Agosti mwaka 1998, katika mkutano wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Zimbabwe, Angola na Namibia zilitangaza kupeleka vikosi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kulisaidia jeshi ambalo liliendelea kuwa chini ya utiifu wa Rais Kabila Laurent. Katika siku zilizofuata, vipengele vya ZDF, ZDF ni jeshi la Zimbabwe, vilipelekwa Kinshasa, wakati FAA, hiyo ni jeshi la Angola, ilizindua Mashambulizi ya ardhini na hewa huko Kongo ya Kusini. Mnamo Agosti 23, FAA ilichukua udhibiti wa kambi ya Kitona kutoka kwa jeshi la ANC APR UPDF. Wakati wa maendeleo yao katika mihimili wa Mwanda, Boma, Matadi, Kisantu, FAA iliua raia, kafanya ubakaji na kupora hospitali na nyumba za makazi ama nyumba za maraia, nitasema hivyo, za wafanyakazi. Wakati wa kuingia katika eneo hilo, FAA ilifanya msako mkali na kumuua mtu yeyote ambaye walishuku kushirikiana na maadui zao. FAA ilitumia fursa ya operesheni hizi kuwabaka wanawake na nyumba za kuzipora vile vile. Bidhaa zilizoporwa zilipelekwa Angola kwa njia ya mto, barabara au hata helikopta. FAA ilikuwa inaua raia ikiwa ni pamoja na wanawake na watoto ambao walijaribu kupinga unyanyasaji huu. Kiwango cha uporaji kiliwapa waathirika na mashahidi sawa na hasia kwamba ilikuwa operesheni iliyopangwa. Ni wazi kwamba uongozi wa jeshi wa Angola na mamlaka ya Kinshasa angalau wamevumilia tume ya ukiuaji huu mbalimbali. Katika muktadha huu, timu ya ramani iliandika matukio yafuatayo yanayodaiwa. Tarehe 23 Agosti mwaka wa 1998, baada ya kuwasili Mwanda, FAA iliwabaka wanawake na wasichana wasiopungua, wengi wao wakiwa katika kitongoji cha Bwamanu. Katika baadhi ya matukio, jeshi iliwalazimisha wafamilia wa waathirika kupongeza wakati wa ubakaji au kukabiliwa na mauaji. Kuanzia tarehe 26 Agosti mwaka 1998, vipengele vya FAA viliwaua kwa muhtasari idadi isiyojulikana ya raia katika kituo cha Boma. Pia walibaka idadi isiyojulikana ya wanawake na wasichana. Walipora mali ya raia hasa katika maeneo ya nje ya mji. Kuanzia tarehe 27 Agosti mwaka 1998, vitu vya FAA viliwabaka wauzaji 6 wa duka na wasichana wasiopungua watatu katika kijiji cha Manterne, kilomita 19 kutoka Boma kwenye barabara ya Matadi. Karibu Agosti 27 mwaka 1998, katika kijiji cha Kinzau Mvwete, nusu kati ya Boma na Matadi, watu wa ASEF waliua raia 45 wakiwemo wanawake na watoto. Kuanzia tarehe 4 Septemba, vita vya ASEF vilibaka idadi isiyojulikana ya wanawake na wasichana, hasa wakati wa operesheni katika vitongoji vya Mvwadu na Kikanda vya mji wa Matadi vilevile. Jeshi pia lilipora wakaaji kadhaa na wakanyang'anya vitu binafsi. Karibu Septemba 6, tarehe 6, huko Kimpese, vipengele vya FAA ama FAA vilifanya ubakaji na uporaji kwa kiwango kikubwa kabisa ama kikubwa mno. Katikati ya Septemba, Mwaka 1998 FAA, ZDF na jeshi la Kongo zilipata tena udhibiti wa mkoa wa Kongo ya Kusini. Vikosi vya ANC, APR, UPDF vilikimbilia Angola katika eneo lililo chini ya udhibiti wa UNITA kabla ya kuondoka kuelekea Rwanda kati ya Novemba na Disemba. Katika kipindi hiki, hali ya kibinadamu iliendelea kuwa na wasiwasi mkuu kutokana na kiwango cha uporaji, ikiwa ni pamoja na hospitali, uharibifu wa miundombinu mikubwa na vikwazo vilivyowekwa juu ya uhuru wa harakati za wafanyakazi wa kibinadamu katika jimbo hilo na serikali ya Kinshasa. Hilo ni Swahili ngumu kabisa, ila tunajaribu tena. Sasa tuelekee sehemu za Kinshasa kabla twende mbele zaidi. Mwishoni mwa Agosti mwaka 1998, wanajeshi wa ANC, APR, UPDF na hao wa Kongo ZDF vilevile walipambana kudhibiti mji wa Kinshasa. Katika muktadha huu, timu ya ramani iliandika matukio yafuatayo yanayodaiwa. Mwishoni mwa Agosti mwaka wa 1998, vipengele vya ZDF vilishambulia kwa silaha nzito ambazo ni jamii za huko Kimbanseke, Masina na Njili na kijiji cha Kingatoko kwenye mpaka wa mkoa wa Bakongo ama Kongo ya Kusini na kuua zaidi ya raia 50. Usiku wa tarehe 27 hadi tarehe 28 Agosti, raia 282 walijeruhiwa, walilazwa katika hospitali kuu za mji mkuu na vituo vya matibabu. Mabomu hayo yalisababisha mawimbi ya maelfu ya watu kupoteza kazi zao kwa jamii nyingine ama kuhama na kukimbia nyumba zao kwenda kutafuta makao pengine. ZDF ilifyatua silaha nzito bila kutofautisha kati ya malengo ya kiraia na kijeshi. Kwa hiyo wameathiri vitengo vya afya na maeneo ya ibada mbalimbali. Mamlaka za kijeshi mara nyingi ziliwaweka raia katika milio ya risasi kwa kuamuru wabaki nyumbani ili wanajeshi wa ANC, APR, UPDF wasiwezi kujificha katika nyumba zilizotelekezwa. Kati ya tarehe 28 Agosti na tarehe 1 Septemba mwaka 1998, mapigano ya ANC, APR, UPDF na vikosi vya Kongo pamoja na ZDF yalisababisha vifo kadhaa vya raia, hasa katika jamii fulani fulani huko Mont-Ngafula, Kinshasa. Mnamo tarehe 28 Agosti mwaka 1998, jeshi la Kongo iliua angalau wafanyakazi wawili wa kujitolea wa shirika la Msalaba Mwekundu, ikiwa ni pamoja na mmoja kwa kufua fuvu lake wakati wakijaribu kuwaokoa waathirika wa makombora katika vitongoji vya Mitendi na Mbenseke vya komine ya Mont-Ngafula. Katika tukio hilo hilo pia walijeruhi vibaya idadi isiyojulikana ya wafanyakazi wa kujitolea wa shirika la Msalaba Mwekundu. Tarehe 13 Agosti mwaka 1998, Vikosi vya ANC, APR, UPDF vilichukua udhibiti wa eneo la umeme la Inga huko Kongo ya Kusini na kusimamisha msukosuko wa bwawa hilo. Kwa kufunga msukosuko katika bwawa la Inga kwa karibu wiki tatu wakati wa Agosti na Septemba mwaka 1998, vikosi vya ANC, APR, UPDF vilinyima sehemu ya jimbo ya Bakongo ama Kongo ya Kusini na vitongoji kadhaa vya Kinshasa vya umeme na maji. Hivyo waliwekwa nje ya matumizi ya bidhaa ama ya bidhaa muhimu kwa maisha ya watu kama vile vituo vya matibabu na hospitali kuu ya Kinshasa. Katika wiki hizo tatu, kiwango cha vifo katika vituo vya afya hasa kwa watoto viliongezeka sana. Katika kipindi hicho, vikosi vyote vya usalama kwa ujumla vilifanya kwa kutojali kabisa mauaji ya kiolela, ubakaji na mateso ya wapinzani wa kisiasa na raia vilevile kawaida. Kati ya Agosti mwaka 1998 na Januari mwaka 2001, baadhi ya mawasiliano 50 kuhusu matukio mjini Kinshasa yalipelekwa serikalini kupitia taratibu zilizotolewa na Tume ya Haki za Binadamu, ikiwa ni pamoja na kikundi kazi cha kutoweka kwa watu au kutoweka kwa hiari. Mwandishi maalum juu ya mauaji ya kiolela, mtasari au mauaji ya kiolela, mwandishi maalum juu ya mateso na matibabu mengine ya kikatili, ya kinyama au ya kudhalilisha au adhabu, na kikundi kazi juu ya kuzuizini kiolela. Hey, hiyo Kiswahili kweli ni hatari. Lakini acha tungangane tu, tujitahidi. Siri ya mtungi haijuai ni mkata. Matukio haya ni mengi sana kuorodheshwa. Timu ya mapping iliweza kuandika kesi zifuatazo zinazodaiwa kuwasilishwa kwa madhumuni ya udanganyifu. Kati ya mwishoni mwa mwaka wa 1998 na 2001, vipengele vya vikosi ya usalama vya serikali ya Kinshasa vilitoweka, kuwatesa na kuwabaka wanaharakati wengi ambao walikuwa wanachama wa vyama vya kisiasa vya UDPS na PALU. Ukiuaji mkubwa ulifanywa dhidi yao, mara nyingi ulifanyika katika vikundi ama sehemu ambapo polisi alikuwa akifunga watu, mahali ambapo kunajulikana kwa jina ya PIR ama PIR, kurugenzi ya upelelezi mkuu wa huduma maalumu, vile vile hapo Kin Mazière na Ipkine, mahali ambapo palikuwa pakiitwa Sirko zamani, na kwa mwisho ilifanyika pia Kankokolo. Kufikia tarehe 28 Oktoba mwaka 2000, huduma za usalama za Rais Kabila ziliwakamata kiolela na kuwatesa watu wasiopungua, wakiwemo wanajeshi. Wale watu wasiopungua walikuwa ni 93, wakiwemo wanajeshi 60 na maraia 33 kutoka mikoa ya Kivu ya Kaskazini, Kivu ya Kusini pamoja na Maniema. Waathiriwa walishutumiwa kwa kuandaa mapinduzi chini ya uongozi wa mmoja wa wanachama waanzilishi wa AFDL Anselme Masasu Nindaga. Wengi wa askari hao walikamatwa katika kituo cha mafunzo cha Maluku, Kankokolo, Kanchachi pamoja na JLM. Baadhi ya wale waliokamatwa walinyongwa kwa muhtasari, wengine waliteswa hadi kufa. Baadhi ya waathirika walibaki kizuizini kwa zaidi ya miaka 3 na waliachiliwa tu baada ya kutawazwa kwa sheria ya msamaha wa jumla. Kama sehemu ya ushirikiano wao na serikali ya Angola, mamlaka ya Kinshasa imejaribu kuzuia shughuli za wanachama wa harakati za uhuru wa Kabinda, wale walikuwa wakijulikana kwa jina la FLEC, mbele ya ukombozi wa Kabinda. Tukio lifuatalo liliandikwa. Kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka 1999, vikosi vya usalama vya serikali ya Kinshasa vilifunga ofisi ya FLEC na kufanya ukamataji mkuu wa wanaharakati wa uhuru wa Kabinda. Wengi wa waathirika waliteswa. Baadhi ya wanangambo wa Kabinda wamehamishiwa Angola ama walirudishwa Angola kwa nguvu. Wengine hawajulikane walipo hadi leo, hao walipotea kabisa. Basi nakushukuru sana nakushukuru sana ndugu kwa kufuata hicho Kiswahili kigumu, gumu, ngumu kwa kusoma, ngumu kwa kuelewa, ngumu kwa kusikia. Hey, wacha tu. Basi kwa hivyo tunasema asante sana kwa wakati wako, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Tumefikia mwisho ya hicho kipindi cha pili cha vita, kipindi cha vita vya pili sehemu ya tatu ya mapping, rapport mapping. Tunamaliza chapter ya tatu. Ni kusema chapter ya tatu tunaenda kuimalizia sehemu ijazo, sehemu amini wakati ujao, sio leo. Wakati ujao tutamalizia chapter ya tatu ambayo inazungumzia Agosti mwaka 1998 hadi Januari mwaka 2001. Asante sana tena kwa uvumilivu wako, kwa kutufuata maakini na kukuwa pamoja nasi kwa muda. Hiyo ni rapport mapping ya project hiyo ambayo tunazungumzia ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2010. Basi ni mimi wako hapo Odon Bulambo, nitaenda kukukumbusha tena kitu hicho ni kwamba programu yetu siku ya kwanza ama Jumatatu ni kwa Kiswahili, siku ya pili Jumanne ni kwa Lingala, siku ya tatu Jumatano ni kwa Kifaransa na Alhamisi ni kwa Kiingereza. Na kama hujawahi kujiunga na sisi, basi ni wakati wako wa kujiunga. Penda na ugawe vile vile video zetu. Tunasema asante tena kwa wakati wako mwema. Siri ya mtunge joini kata Kongo tutabaki moja, itaendelea kuwa moja na itakuwa moja tu. Tukiungana, tukipendana na kushikana mikono, ni hapo tutashinda. Asante kwa usikilivu wako mwema, asante kwa kutuchagua tena. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri na alamsiki.
Bakwetu, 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 muko wapi? Bakwetu, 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 muko wapi? Mutoto ya mama,